Kwa nini umefanya maombi ya kufikia makaburi wewe?
Kwa nini?
Umefanya maombi ya kufikia makaburi.
Kwa nini? Kwa nini umefanya maombi ya kufukia makaburi?
Kwa nini wewe?
Mlimwandalia nini?
Kaburi lake umelifikia kwa nini?
Kaburi lake tumelifikia kwa nini?
Tumechimba mwaka mzima, tunachinja kila siku mbuzi kila mwezi. Kwa nini umefunga? Yale maombi hayakupaswa kuyasikiliza. Kwa nini umeyatuma wewe?
Yale maombi ya kupaswa kuyasikiliza, kwa nini umeyatoa?
Kwa nini?
Unakumbuka mnaosikiliza ibada za Anza Siku na Bwana eh?
Kwa nini?
Maombi ya kufukia makaburi. Mmekumbuka eh? Unaona analalamika kwamba mwaka mzima yamechimba kaburi, kwa nini tumekuja kufukia ndani ya dakika chache? Mwaka mzima wanatoa kafara, zile sadaka zimvute aingie kwenye ile kaburi. Anasema yale maombi ya kupaswa kuyasikiliza, ndio ameshayasikiliza na kaburi limefukiwa na yupo huru na hata kufa kwa jina la Yesu.
Tumepoteza hela zake zote la wasije kanisani, wamemlipia nauli. Kwa nini lakini hela zote tumechukua zote, zote tumechukua.
Atakuja tu katika jina la Yesu. Atakuja tu. Come out. Achia maisha yake. Come out. Come out. Come out. Come out. Mauti hamtasogea tena kuanzia leo. Hivi ndivyo ninavyokutoa kwenye kaburi. Hautamwona tena. Amen. Mnakumbuka ibada ya kutoka kwenye makaburi? Sikia, kila ibada ni muhimu kwako. Moyo wako unahitaji kuwa na ibada nyingi sana. Yaani hata hizi ambazo tunazitoa bado ni chache. Huu leo ni mtu karibia sio wangapi ambao makaburi yake yamefukiwa. Jana pale Mbutu watu karibia wangapi hivi wameongea kama alivyoongea. Makaburi. Mmesikia wote, mmesikia kichwa kinaongelewa hapa? Mmesikia vizuri eh? Anasema mwaka mzima wamechimba nini? Kaburi. Wanatoa mbuzi kila siku ili yeye afanye nini? Aingizwe. Sikia nikwambie, ukikaa mahali penye ufunuo hamna baya litakukuta. Ukikaa mahali penye ufunuo hakuna baya litafanya nini? Litakukuta. Yaani ufunuo utakuja tu. Nini maana yake? Binti moja namhoji pale, ananiambia baba, wakati nakuja kwenye bodaboda natamani nijirushe, nasubiria jiwe litakalokaa hivi nikijirusha nikagonge kwenye jiwe. Yaani anaendelea kutafuta jiwe, jiwe la mpaka amefika ibadani. Aya, angalia shetani alivyo mbaya. Kumwekea mikono, tatizo ni kaburi limeshachimbwa. Kaburi anaanza kuchimbwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata Ayubu akasema kwamba kaburi limeshachimbwa, uovu hauna kizibo, unamtafuta kila mtu. Uovu unamtafuta umuingize mtu kwenye kaburi ambalo limechimbwa katika ulimwengu wa roho. Uovu utakutafuta kwenye ajali, utakutafuta si kwenye nini, utajisikia kufa, utaona kama nataka kufa, utaona kama nini, lakini nakuhakikishia wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.